Wewe mwamba wao.
Amna kitu nachofanya nakosea, kila kitu naona unapatia.
Hey.
Hey.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Hey.
Hello, Mr.
Right, hey.
Right.
Hello.
Kila kitu naona uko right.
Hey, hello, Mrs.
Hello. Hello, Mrs.
Right.
Right. Kila kitu naona uko right.
Hey.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello.
Mr.
Mr. Right.
Right.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Hey.
We.
Yeah.
Piga kelele.
Woyo.
Okay. Naomba tumpigie makofi Mr. Right number 3. Pigie makofi ya kutosha.
Yaani Garabi, kabla tujaenda chochote, jinsi imani yangu hivyo kwa huyu Mr.
Yeah.
Right hapa. Kwanza nataka nimwambie Mr. Right una muonekano wa kitajiri.
We.
Matajiri wanapendaga kuvaaga simple kama hivi.
Okay.
No complications.
Okay.
Yaani unakuta kavaa zake simple. Hiyo baba, hiyo inakutosha rafiki yangu. Tajiri inakutosha hiyo?
Yes, yake kabisa.
Sendo sendo inakutosha.
Nantosha tajiri.
Bro, karibu sana.
Kweli? Safi sana.
Mimi nataka nianze kukupatia maua yako. Yaani maua yako yaanze kuonekana, sawa eh? Ili nikutengenezee mazingira mazuri kwa warembo. Wewe mwamba sio mwamba?
Ndio.
Wewe mwamba sio mwamba?
Mi mwamba.
Mwamba.
Yeah.
Hebu nipigie push up 10 hapo.
Mwamba, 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 mwamba.
Mwamba, mwamba, mwamba. Hesabu.
Twende.
1, 2,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
2, 3, 6, 7,
sa. Ah!
We.
Ah! Ah!
9.
We.
Ah! Ah!
Mwamba, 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 mwamba.
Hey! Basi, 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 basi bro. Eh.
Basi, basi.
Aendelee.
Tuna imani na Mr.
Sasa bro, kwa sababu wewe ni mwamba
Right. Tuna imani na mwamba.
Oya, oya, oya.
Mwamba kweli.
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 Kweli, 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 kweli.
Kweli kweli kabisa na mwamba kweli.
Wewe.
Bwana anasema mwamba amejimwambafai.
Mwamba amejimwamba fai.
Sasa bro, nataka uendelee kujimwambafai. Kati ya warembo hawa 12 ni nani ambaye unataka akuhudumie soda yako baridi kabisa ya mwamba? Nani? Mtaje mwenyewe, mtaje kwa jina. Ah, amemchagulia eh? Haya bro, wamekuchagulia wewe, unafuata unachochaguliwa kule ama mtaje kwa jina. Muombe akuhudumie. Muombe akuhudumie. Muombe akuhudumie. Muite kwa jina.
Okay, Flora.
Flora. Haya, chaguo la wengi, Flora ndiye ambaye pia amependekezwa na Mwamba. Mr. Right number 3, naomba mhudumie tafadhali. Amepiga push up nyingi hapa. Ah.
Ah.
Mhudumie, mhudumie, mhudumie.
We Flora wewe.
Yes.
Rola leo kajimwamba fai na yeye.
Open ile pale.
Flora simwanga.
Mimi naona tumalize.
Basi
Tayari.
Piga kelele kwa Flora. Asante sana Mwamba. Na pengine Flora ni golden girl? Hapana. Si ndio? Nyinyi mmemwambia amseme Flora, si ndio?
Yeah.
Lakini mimi nakupa nafasi na nyingine. Yule ambaye unahisi amepenya kwenye moyo wako, nenda kamnongoneza daktari kwamba kama ni Flora, wamwambie daktari ni huyo huyo Flora. Sawa? Kama si Flora, mtajie jina lingine daktari. Sasa nikunyang'anye mic ili uende ukiwa na sip mwamba wako kidogo huko unamnongoneza daktari.
Ukipijaga cheers, natakiwa kunywa kwanza. So unapiga cheers unaika. Naomba Garabi. Naomba Mr. Right angalie vizuri.
Angalia tena.
Mwacha angalie.
Amekosa jina? Ah, njoo simame hapa, njoo simame hapa. Njoo simame hapa.
Kaangalie.
Simama hapa kimwamba kabisa, huku unakunywa, huku unaangalia, huku unaangalia huku kwa rembo.
Kwa nini nyinyi mnamtafutia mtu mwenzenu mnamkalia kooni?
Huku unakunywa unaangalia fresh. Kushoto kulia, soma hizo podium, majina yameandikwa. Safi. Ni nani? Hapana. Au basi. Ni nani? Okay. Fresh eh? Kamwambie.
Ila kiukweli Mr. Right amekaa kitajiri, muone anavyotembea.
Hata anapotembea. Anaendana na marenji kabisa.
Usiangalie.
Ah, sawa. Sawa, haina shida. Mmetisha. Ndio maana nilisema rudi kaangalie tena.
Makofi kwa Mr. Right number 3. Mpigeni makofi tafadhali.
Eh?
Sogea hapo. Yes. Mbona mnamtisha? Sawa tu hapa, sawa tu hapa. Safi kabisa hapo hapo. Okay, Mr. Right amefanya uchaguzi wake na amejimwamba 5 ya kutosha kabisa na inaonyesha jinsi gani ambavyo anajiamini na kweli yeye ni mwamba. So right now tutakwenda kuangalia warembo wanasemaje kupitia podium zao. Je, wamemwona ni mwamba kweli ama anaji mwamba 5 alafu hakuna umwamba?
Mwamba 5.
Hii hapa ngapi? 3 2 1.
3, 2, 1.
Shangwe zimekwenda hewani kwa sababu Nelly amemwashia taa Mr. Right. Yes, lakini hayuko pekee, yuko pamoja na jirani yake upande wa pili Amina pia amewasha taa. Hawa ni visiki na nawatabiria kuna uwezekano kama hawataondoka sasa hivi ni visiki ambavyo vitaota mizizi kwelikweli kwenye stage ya Hello.
Mr. Right.
Tusikie kutoka kwa Nelly. Nelly, wewe kuzima taa ni kawaida yako na waga unazima taa kwa mbwembwe, yani ile unapeka
Yaani asubiri hata umalizie moja. Kasha zima.
lakini taa yako imebaki. Kuna habari gani leo?
Mr. Right kavaa brand.
Wanaposema moja kitajiri.
Bottega.
Haya, wewe
Mr. Right amenivutia. Yaani alivyovaa vitu vyangu, sio wale ambao wana dread dread wala mimi visharobaro.
Kama alivyosema Amina, anapenda mtu natural. Yeye mwenyewe ni natural.
Unaona?
Ukimwangalia Mr. Right mwenyewe yuko simple, hana mambo mengi, hajanyoa kiduku wala hajaweka zake vinywele. Simple kabisa.
ana muonekano wa kitajiri ulisema.
Kama kawaida nilivyokuambia, matajiri mionekano yao ndio hivyo, akitembea mkono kaeka mfukoni.
Hadi kutembea.
Yaani haijalishi wewe una shilingi ngapi. Yaani kama umeshindwa kuwa kama tajiri, basi kuwa na mfanano wa tajiri.
Fake it until you make it.
Okay, Mr. Right anafanya vizuri na tumfahamu basi, si ndio eh? Yes, kwa sababu Zarish anamsubiri kwa hamu kweli kumfahamu Mr.
Kabisa.
Right. Nimeona Mish amekunja mikono namna hii, anataka kumfahamu Mr. Right, na wengine ambao hawajawasha taa, pengine story yake, profile yake itaongeza mianga hapa.
Mimi kwa majina yangu ninaitwa Adam Colonel, na umri wa miaka 27, lakini naishi Mbezi, Mbezi Afrikana.
Aha. Unashughulika na nini Adam?
Mimi bana ni mwajiriwa kwenye kampuni fulani. Yeah, ni
Aha, una kabila gani wewe?
okay, mimi ni Mnyakyusa.
Mnyakyusa.
Leo Wanyakyusa wengi wa kutosha.
Wanyakyusa na jambo lao leo. Okay. Adam, karibu sana na profile yako naona kama imevutia warembo wengi, na I'm sure simpotezi Nelly, I'm sure simpotezi Amina.
Nani ataongezeka? Podium zitakwenda kuamua hivi sasa. Ngapi hizo?
3, 2, 1.
2, 1.
Okay, safi. Amina tumempoteza, ni masikitiko, lakini ni shangwe kwa Nelly ambaye naona anasubiri kwa hamu kuondoka kwenda kuishi Mbezi Afrikana.
Ndio.
Ni mtu anafanya kazi kwenye kampuni.
Oh yeah. Ana uhakika mshahara huyu.
Na amekaa. Ana uhakika wa mshahara.
Yeah.
Ana uhakika wa kula na kulala.
Yes, huyu akistaafu ana mafao yake. Yeah. Lakini pia bima ya afya uhakika.
Exactly.
Yeah.
Garabi, naomba tumsikilize Amina.
Vitu, yeah.
Kwa nini amezima taa?
Nani? Amina. Sikupingi. Hayo ni maelekezo.
Mr. Right nilimpenda. Yaani alivyoingia tu nilikuwa wow, husband material. Lakini husband material anasubiri mshahara mwisho wa mwezi. Oh shit.
Na, wewe Amina wewe.
Sasa hapo katikati yani tunasubiria mshahara mwisho wa mwezi, like serious.
Ehe.
Hivyo una kichaa.
Yani
Amina, aje hapa waziri wa afya au labda waziri wa maji, utamwambia wewe unasubiri mshahara, yule naye amelipwa, analipwa, ni mwajiriwa. Hajakwambia kampuni gani anafanya kazi.
Wewe nani wewe? Wewe Amina wewe.
hapana.
Bahati itakupita hivi hivi ndugu yangu.
Yani mimi nife njaa mpaka mshahara utoke, serious.
Tuanzie hapo kwanza. Wewe unajua anafanya kazi kwenye kampuni gani? Hold up, hold up. Twende taratibu. Wewe unamjudge kutokana na kwamba anapokea mshahara mwisho wa mwezi. Unajua anafanya kampuni gani?
Even if yani si hata kama afanya kampuni gani.
Okay. Ehe.
Yani mwanaume anatakiwa
Sasa mnataka nini?
yani utegemee mwisho wa mwezi.
Tunataka mwanaume mwenye kufanya kazi ama tunataka mwanamume ambaye anajiajiri? Kwa sababu mwanaume ambaye hana kazi it's a problem, na mwanaume aliyoajiriwa pia it's a problem.
Leo tarehe ngapi?
Ndugu yangu, utakaa paka maji ya jioni.
Hapana, siwezi kukaa mpaka maji ya jioni.
Yaani utakaa maji ya jioni nakwambia.
Haya Amina, tuambie. Amina, kwa hiyo wewe unahitaji mjasiriamali, yani mtu ambaye ni mfanyabiashara au
Kwa sababu
Ndio.
ambaye ana biashara yake.
In case ikitokea hata shoga yangu, rafiki yangu imetokea harusi sijui nini.
sasa naweza hata kama
Yaani hela ya human hair sijui yani
Subiri, subiri nikueleweshe mrembo. Kuna kitu kinaitwa savings.
ehe.
Are you familiar with that? Kuna kitu kinaitwa savings. Mtu yote anayelipwa mshahara mwisho wa mwezi haimaanishi mshahara ukitoka tarehe 30, tarehe 1 tumetumia mshahara wote umeisha. I'm sure ana malengo yake, ana maisha yake, anajitambua. Sidhani kama angekuwa ameng'aa hivi amependeza, angekuwa ameshachoka, si ndio?
Wena ni za tarehe 30 alipopokea mshahara.
Ehe.
Ehe. Alivyonunua ndo akanunua hizo pamba sasa.
Garabi nisaidie. Ah. What is this now?
Mimi nimebidi nikae kimya nione mnavyochagizana na Amina. Lakini Amina huo ndo msimamo wake, mimi siwezi kumpinga. Mmejaribu kumpa elimu ambayo mmehisi labda itamfaa yeye, ameng'ang'ana. Lakini mwisho wa siku tunaye Nelly, kwa nini tuhangaike? Kwa hiyo Amina akae. Here we go. Mtazamaji wa ST Bongo, hawa kila mmoja ana mtazamo wake, kila mmoja ana jinsi ambavyo anafikiria. Unahisi Amina yuko sahihi kumjudge mfanyakazi kwamba anasubiri mshahara mwisho wa mwezi? Tuandikie kupitia @MrRightShow pale kwenye Instagram, comment yako tunaihitaji sana. Je, yuko sahihi? Tuambie. Lakini Nelly bado yupo na profile yake ya kwanza ndo kwanza imekwenda hewani. Pengine profile yake ya mahusiano itakwenda kubadilisha mtazamo wa Nelly ama itamrudisha Amina. Wengine wataongezeka, mimi sielewi. Bro, tujuze kuhusiana na wewe. Kwa nini upo single na upo stage ya Mr. Right wakati una mshahara? Karibu tafadhali.
Kilichopelekea mpaka sasa nipo single, naweza nikasema ni 50-50, lakini issue kubwa ilikuwa miscommunication. Nikimaanisha yani kama unavyojua baadhi ya wafanyakazi, kuna time unakuta upo busy na majukumu ya hapa na pale, lakini sio sababu ya kufanya ushinde kuwasiliana na mtu wako. Kwa Kwa hiyo inapelekea sa mtu ambaye nilikuwa naye, of course, yeah, alikuwa ananipenda sana, lakini ni mtu wa kupenda sana muda wote, zile simu muda wote, na ukimpokea simu sometime unamwambia nipo na majukumu, taki kuelewa bana, mimi nataka tu niongee na wewe, si unaona? Basi mwisho wa siku nikamwambia kwa hivyo sasa mimi sitaweza, kwa sababu kuna time unakuta upo busy, unamwambia nipo busy for now, nitakucheki baada ya muda fulani. Kwa hiyo anashindwa kuelewa, nitakucheki baada ya muda fulani, sasa hivi nimekuelewa, upo busy, nipo busy kwa kiasi fulani, lakini nitakurudia. Kwa hiyo anakuwa anielewi vitu kama hivyo. Kwa hiyo akamwambia basi okay, unaweza ukatafuta as alternative kama unaona ubize wangu, au nikikwambia nitakuja kukucheki baada ya muda fulani, na kweli namcheki, umeona. Kwa hiyo inakuwa ikawa changamoto hivyo, akashindwa kuelewa. Basi mwisho wa siku ikawa imekuwa ngumu kwa kiasi.
Kwa hiyo ndio ukamwacha au yeye akashindwa akakuacha?
Yeye kwa sababu ya vitu kama hizo ndio imepelekea akashindwa. Sasa mimi nataka muda wote ninapo.
Lakini wewe ulikuwa una yani kwa mawasiliano, let's say kwamba ulikuwa uko busy. Ni muda wa ofisini, labda unajulikana obviously kama ofisini kuanzia asubuhi mpaka jioni,
Yeah.
Yeah.
si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana ni ule muda wa kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, au hata ule muda wa kazi katikati hapo alikuwa anahitaji muwasiliane huko kazini. Au hata baada ya saa 10 ile baada ya kazi.
Hiyo baada hata saa 10 haina shida. Yaani mimi ndio maana kama niko busy, kama sometimes kazi unakuwa sio busy muda wote, kuna time una labda lunch time, unajua? Kuna time unapata muda unakuta hujabanwa sana. Kuona unafanya unamcheck bana, sasa hivi sipo busy sana. Tu, bwana nilishakupigia ukupokea labda au vitu kama hivyo. Anambia basi nitakuwa na time zaidi nikitoka labda jioni. Okay, lakini tukitoka tunawasiliana, lakini yeye ile muda wote hivi.
Ngoja kwanza.
Okay. Yeah.
Mara ya kwanza wakati unaanza kuelezea ulisema nipo single japo ni 50-50.
Alisema hivyo?
Nilisema kwa sababu ya naniliu 50-50 ya communication, kwamba ile mawasiliano alifanya ikapelekea kufikia hapa nilipo.
Oh.
Yeah. Sio 50-50 kwamba mguu nje mguu ndani.
So how long umekuwa single sasa?
Nisikudanganye, ni kama miezi 4 hivi.
4.
Yeah.
Okay.
Sawa. Yupo bize. Je, ubize wake utamfanya Nelly aendelee kubaki? Hilo ndo swala langu. Ubize wake utamfanya Amina arudi na wengine, I don't know, lakini mwisho siku ni kazi na amekuwa muwazi kweli kweli, si ndio? Yes, hii ni reality TV show ambayo chochote ambacho nakiona hapa ni uhalisia. Tumenyoka hivi. Na hii namba 3 hapa, hii inafuata namba 2 hapa hii.
2.
Alafu namba 1.
Moja.
1.
Naomba tusikitike, tusikitike. Sasa narudi kwako sasa Nelly. Kwa nini umeondoka Nelly?
Mr. Right sio romantic mpaka hapo.
Eh?
Hayuko romantic.
Okay.
Ujue kama ni mfanyakazi, mimi nikiwa kama mpenzi wake kwa mfano, nitakuwa najua mida yako ya kazi kwamba muda fulani utakuwa umetoka kazini.
Yeah.
Mimi pia muelewa. Sasa yani kwa nini mwenzangu asiwe muelewa yani? Hiyo akitoka akimaliza mfano kazi saa 10, nikiendelea kumpigia bado anasema yuko busy. Si ndio alikuwa anasema?
Oh no, baada ya kazi I'm okay.
Hapana.
Nelly naye
Haujamuelewa.
Baada ya kazi pokee, lakini muda wa kazi yuko bize.
hujaelewa.
Haiwezekani iwe hivyo, awe aendelee kukasirika.
Na wakati mwingine akiwa kazini bado anakuwa.
Asa Nelly, ngoja. Wewe uko zako kazini. Sawa?
Ndio.
Bwana ni anakupigia misimu, bosi anakupa kazi. Nataka hizi file umalize hapo uzipeleke sijui wapi ufanye sijui na nini. Bosi anaongea, bwana anapiga simu. Misimu isoisha. Na ushamwambia baby naingia kazini. Sijui umenielewa? Unakuja unamwambia nitakupigia baadaye nikitulia, sasa hivi niko na kazi. Haelewi. Anaendelea kupiga misimu. Sasa huo romantiki gani? Huyo akikosa hiyo kazi wewe romantiki utauona?
Kwa mfano mimi nipo kazini, mke wangu ananipigia. Nipo na shoot hapa, si ndio? Eh? Nitamwambia, sorry baby, nipo kazini. Na nimeaga kabisa kwamba naenda kazini. Eh?
Kwa nini asielewe?
Ananielewa?
Sasa kwa nini asimuelewe?
Eh.
Maana hayuko romantic.
Alikuwa anamwambia
Hapana,
Wewe
shemeji alikuwa
alikuwa anamwambia mwanamke sio
naona
elewi.
muelewa.
Nafikiri Nelly haujaelewa. Nafikiri wewe haujaelewa. Ngoja nikueleweshe. Kwa nini yupo single? Mpenzi wake wa zamani ex Andazi alikuwa Ni mtu ambaye sio mwelewa.
Kabla hujaendelea.
Yeye akiwa kazini, yeye alikuwa anataka
Kama hivi wewe unavyotaka kuelekea huko.
Kwanza akasema yuko 50-50, ina maana si
wazungumze muda wote. Sikiliza. Alikuwa anataka wazungumze muda wote. Sijui unaelewa, lakini yeye yuko busy na kazi, ila amesema akimaliza kazi jioni yuko free mama.
yuko 50-50, ina maana bado wana
Hiyo 50-50 wewe achana nayo.
ina maana akirudisha mawasiliano
Hiyo 50-50 hajasema eti 50-50 ni mahusiano yako ya zamani na sasa hivi, yani vile ulivyo. Yaani kwamba uko 50-50 kwamba umemwacha au hujamwacha. Mguu mmoja ndani mwingine nje.
No, hapana.
50-50 ya nini? Muulize. Ina maana yule mdada
Yaani labda 50-50 nilivyomuelewa mimi.
Ninywe mwamba wao kwanza.
Mi kwa nilivyomuelewa 50-50. Bwana Nelly, unatutafutia kila aina ya sababu ili mradi usiwashe hiyo taa.
Sawa, Alia Lulu Diva, Nelly, Adamu.
Basi.
Huyu ameondoka. Ndio alikuwa tegemeo letu. Hapa tutaongea wewe, lakini mwisho wa siku amefanyaje? Ameondoka. Mwambieni bye bye. Sawa. Lakini bado tunao nafasi ya Golden Girl. Si ndio? Doctor ni nani?
Jamani mtajeni.
Flora njoo.
Hakuwasha taa.
Na tabia yako Flora, ukishaitwa kama unaenda vitani, ulegeze huo uso.
Mwenzangu.
Unanuna kuanzia kule, tushaona jibu lako. Ndio nini sasa?
Na Flora kiukweli na Mr. Right mnapendezana sana, couple fulani amazing.
Sana.
Sana.
Flora, na ulivyokuwa unamnywesha ile mwamba wao.
Bila shaka itakuwa ni couple ya mwezi, couple ya kufungia mwaka. Yes, naomba tuipate bro, nakupa dakika moja, zungumza na Flora. Alikuhudumia vizuri, amekupokea vizuri na kunywesha alikunywesha. Iweje kushindwa kuondoka naye kwa sababu hakuwasha taa? Dakika moja ikafanya mabadiliko.
Habari yako? Okay. Ukiachana na mashabiki pia kuonyesha na upendo wao kwako, lakini pia mimi nilivyoingia hapa, kama uliniona nilikuwa najaribu kuangalia warembo hapa, lakini niliganda sana upande huo. Hii ni kwa sababu ya the way you look. Unaonekana uko mrembo sana, lakini pia sio urembo tu, unaonekana pia hata na kichwani kutakuwa upo vizuri pia. Okay. Otherwise nimekubaliana na hivi kwa sababu wewe pia una choice zako, kwa huenda labda sikuwa choice lako. Ni vizuri pia kufanya maamuzi kwenye maisha kama hivi. Wish you all the best.
Mi sijampenda, sipendi wanaume wafupi, afu mwili wake mi sijaupenda. Mi napenda wanaume fulani hivi wenye mwili fulani hivi. Lakini hapana, hata nikivua viatu yani hapana, mi sijampenda. Hivi ndo naenda kuishi naye, sio nyinyi.
Garabi, Flora atatupotezea muda. Harudi akasimame kwenye podium yake pale.
Flora, naomba ile chupa ile mpatie chupa yake. Ehe, huduma ziendelee. Safi kabisa. Usimnyweshe. Usimnyweshe. Haya, chukua bullet iko pale. Chukua bullet. Chukua bullet. Chukua bullet iko pale. Patie bullet.
Garabika wewe usimnyoshe.
Ehe. Usimnyweshe. Shika bullet hiyo bro. Adam, tulikuwa na wakati mzuri na wewe kwenye stage ya Mr. Right. Umeingia, ulionekana utakuwa ni hope, utakuwa na matumaini ya kumpata Miss Right, lakini haijawa riski, si ndio? Haijawa riski. Sasa nasema riski mantasha, right?
Ndio.
Amekosa mrembo, amejipatia bullet,
Yeah.
Na
lakini pia
Jipatia mwamba wao.
mwamba.
Mimi nikutakia kila la heri, njia ni hii hapa, mpigeni makofi ya Adam tafadhali.
amejipatia mwamba wao.
Woo!